E bwana, mambo vipi? Ni leo tena tumekutana katika chaneli yetu 4K Creative, na leo tutakuwa tunaangalia katika upande wa kutengeneza zoom transition ndani ya After Effects. Na hatua ya kwanza kabisa tutaanza na kutengeneza new composition. Okay, tutakuja kwenye composition, tutakuja kwenye new, au unaweza ukatumia hii icon hapa. Na baada ya hapo tutatengeneza format ya 1080, tutakuja tuta select okay. Nitakuja nitachukua footage yangu ya kwanza, nitakuja nitaiweka kwenye composition yangu. Hii footage ni 4K na nimeidownload kutoka kwenye website ya Pexels. Unaweza ukaingia katika website hiyo ukapata picha au video mbalimbali kwa ajili ya kufanya mazoezi ya editing. Ni website ambayo ni free kwa kudownload picha au video. Okay, unaweza ukaingia kwenye website hiyo na ukawa unachukua baadhi ya video mbalimbali au picha mbalimbali kwa ajili ya kufanyia mazoezi katika editing. Okay, kama unavyoweza kuona video yangu imekuwa ni kubwa sana, kwa inatakiwa hii video ije kufiti katika composition yangu. Nitakuja sehemu alipoandika layer na nitakuja kwenye transform, nitakuja kwenye fit to comp. Hapa video yangu itakuja itafiti size ya composition yangu ambayo nimeitengeneza. Na baada hapo nitachukua pia video nyingine, nitakuja nitaiweka hapa kwenye composition yangu na yenyewe pia ni 4K. Kwa hiyo nitakuja nitaichange kwenye layer, nitakuja kwenye transform, nitakuja kwenye fit to comp. Hapo video yangu tayari itakuwa imefiti kwenye composition yangu. Na baada hapo nitakwenda kuitengenezea transition. Pia nitasogea mbele, transition yangu nitataka ianzie hapa. Basi video yangu mimi nitakuja nitaisogeza mpaka hapa. Kwa hiyo itacheza ni video ya kwanza na baada ya hapo itakuja itacheza video ya pili kama hivyo. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kutengeneza transition kutoka kwenye video ya kwanza kuja kwenye video ya pili. Okay, nitakuja nita right click hapa, nitakuja kwenye new, nitakuja kwenye adjustment layer. Okay, na kazi ya adjustment layer ni kusambaza effect yoyote ile ambayo ina apply katika composition yako. Yaani ina maana kwamba utakapoweka adjustment layer na ukaweka effect yoyote, basi ile effect basi ita apply kwa kila video yoyote ile ambayo ipo ndani ya hiyo composition. Na baada hapo nitakuja kwenye effects and preset, nitakuja nita search optic compensation, nitakuja nitaandika optic compensation, nitaichukua hii optic compensation nitaiweka kwenye adjustment layer, na tunaweza tukaona imetuletea option kama hii hapa. Tutakuja kwenye center ya video zetu zote mbili, tutakuja kwenye hii icon tuta adjust hivi ili kuiona vizuri. Kwa baada ya hapo tunachokifanya hapa kwenye optic compensation, nitarudi mpaka hapa kwenye frame 20. Nitakuja nitatengeneza keyframe hapa kwenye field of view. So tuta click hapa kwenye field of view, tutaweka keyframe, tutasogea mbele mpaka hapa katikati, tutakuja tutaiadjust hii, tutakuja tutaweka 130. Unaweza ukaona video yangu imekuwa kama hivi. Okay, na ninachokifanya nitakuja hapa kwenye icon ya reverse Lorentz distortion, nita click hapa, nitaweka tick, na maana video yangu itakuwa kama hivi. So baada hapo nitasogea pia hapa kwenye frame 10, nitakuja nitaweka 0 kwenye field of view, nita click 0, video yangu itarudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumetengeneza kitu kama hiki hapa. Hiyo ni stage ya kwanza katika kutengeneza zoom transition. Tunakuwa tumepata kitu kama hichi, na baada hapo hatua inayofuata nitakuja nita search hii neno transform. Nitakuja nita search transform, nitaichukua hii transform na nitakuja nitaiweka pia kwenye adjustment layer yangu. Ninachokifanya nitakuja kwenye hii adjustment layer, nita click U kuziona keyframe zangu, na baada hapo nitakuja kwenye scale, nita click keyframe hapa kwenye scale, nita click tena U kuiangalia keyframe ya scale, nitasogea mbele kidogo ya frame moja kama hapa. Kinachokifanya nitakuja nitairudisha mpaka 30 kama hivyo, na baada hapo nitakuja mwisho ni kabisa hapa, nitakuja nitaweka 100 kwenye scale yangu, video yangu itarudi katika fit composition yangu. Kwa na baada hapo tunakuwa tumetengeneza kitu hiki. Sasa unaweza kuona video hii inayokuja inakuwa imeacha giza huku, ina maana video yangu inakuwa bado haiko katika muonekano sahihi. Ninachokifanya hapa nitakuja pia kwenye effects hapa, nitakuja nita search motion tile. Nitaichukua hii motion tile nitakuja nitaiweka hapa katika adjustment layer. Na hii motion tile hakikisha inakaa juu ya effect zote hapa juu kabisa. Okay, tunachokifanya tutakuja kwenye output width hapa, tutakuja tutaongeza, na tutakuja kwenye output height hapa tutakuja pia tutaiongeza kama hivi. Na baada hapo tutakuja tutaweka check mirror edge. Tunakuwa tumetengeneza kitu kama hicho. So unaweza ukaona tukija tukiplay video yetu itakuja itatuletea hivi. Bado kuna sehemu ambayo imebakia. Okay, basi tutakuja tutaongeza hapa kwenye output height, tutaongeza kwenda juu kama hivyo, na baada ya hapo tunaweza tukawa tumeshapata kitu hiki hapa kama hivyo. Na naweza nikaisogeza hapa hii maka yangu ili ku preview zaidi. Okay, kama hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona tumeshatengeneza kitu hiki hapa.
Na baada hapo tunaenda kwenye hatua ya mwisho kabisa kuja kumaliza kabisa effect yetu. Tutakuja tuta add adjustment layer nyingine, tuta right click, tutakuja kwenye new, tutakuja kwenye adjustment layer. Hii adjustment layer ni kwa ajili ya kutengeneza CC Force motion blur. Tutakuja tuta search hapa kwenye effect and preset CC Force. Tutaichukua hii CC Force motion blur, tutakuja tutaiweka hapa kwenye adjustment layer yetu mpya. Na baada hapo nitakuja mbele kabisa hapa ya keyframe ya kwanza. Okay, nitashikilia alt na bano la kufungua. Nitasogea mbele, nitakuja pia mwisho hapa, nitakuja pia nitashikilia alt na bano la kufunga. Ina maana nitakuwa nimeikata ile adjustment layer yangu haijawa full. So nitakuja nita change color kama hivyo, na baada hapo hatua inayofuata nitakuja nitai animate adjustment layer. Lengo ni kutengeneza blur hapa katika transition yangu. Ina maana itakapokuwa inacheza hii itanitengenezea blur fulani hivi katika layer yangu. Okay, na baada hapo nitakuja kwenye motion blur sample hapa nitakuja nitaweka 30 kama hivyo, na baada ya hapo nitakuja kwenye shutter angle, nitakuja kuanimate hapa kwenye shutter angle. Nita click icon, nitakuja nitairudisha shutter angle mpaka 0 na nita click keyframe, nitasogea mpaka katikati hapa. Nitakuja nitaiweka 180. Na baada ya hapo nitakuja mwishoni kabisa hapa, nitakuja nitairudisha 0 kama hivyo. Na baada hapo tukija tukipreview video yetu tunakuwa tumepata kitu kama hichi hapa. Okay, hiyo ndio ilikuwa tutorial yetu ndani ya After Effects. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Tukutane tena katika video nyingine. Goodbye.